Surati Al-Ankabut imeteremka Makka. Sura hii ni ya Makka na idadi ya aya zake ni 69. Lakini aya 1 mpaka ya 11 ziliteremka Madina. Sura hii imeanzia kukubainisha kwamba hapana budi ila imani ya waumini itiwe mitihanini kwa misukosuko na jihadi kwa ajili ya kulinda dola ya haki na imani. Na binadamu amehusiwa kwa wazazi wake pamoja na amri ya jihadi, ili ukusanyike wema na jihadi, na baina ya watu wa namna mbalimbali na imani. Na imeelezwa kwamba miongoni mwao yupo anayesema kwa ulimi wake kwamba ameamini na hali moyo wake haukukubali. Kisha sura hii imetaja habari za Nuhu na kaumu yake, na kadhalika imeeleza kisa cha Ibrahim katika wito wake, na ikabainisha mafunzo hayo kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ikasimulia jawabu ya watu wa Ibrahim, na ikaeleza habari za Lut na kisa cha kaumu yake, na kuteremka kwa wajumbe malaika wa Mwenyezi Mungu kuja kuwahiliki, na wakaokoka ahali zake isipokuwa mkewe. Kisha subhanahu akaashiria kisa cha Shuaibu pamoja na Madiana, na cha Hud na Ad na Salih na Thamud, na kudanganyikiwa kwa Karun na Firauni na Haman na matokeo ya mwisho wao. Na yeye subhanahu amebainisha kwamba kuabudu masanamu kwa washirikina kunategemea hoja iliyokuwa dhaifu kabisa kuliko jumba la buibui, na kwamba mifano kama hii hawaielewi ila wale wanaotumia akili zao. Na baada ya hayo Mwenyezi Mungu akamwamrisha nabii wake asijadiliane na watu wa kitabu ila kwa njia nzuri. Na yeye subhanahu akaashiria kwamba nabii sallallahu alaihi wasallam hajui kusoma wala kuandika, na hayo yanazidi kuonyesha utume wake. Na pia subhanahu ametaja ukaidi wa washirikina katika kutaka kwao waletewe miujiza ya kuiona, nayo wataikataa kama walivyoikataa kaumu ya Musa na wengineo. Na akagusia kule kuhimiza kwao kuteremshiwa adhabu, naye amebainishia kiyama.
Ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Wakamjibu Musa, sisi hatuingii mpaka watoke. Wakitoka sisi tutaingia, lakini kupigana nao hatutaki. Na kama umeshupalia kuingia, fadhhab anta wa rabbuka, nenda wewe na Mungu wako bana mkapigane. Inna hahuna qa'idun, sisi tunakaa tunawangojeni, mkishinda tutaingia na sisi. Nenda wewe na Mungu wako. Huu ni ukosefu wa adabu wa tatu, kosa la tatu ambalo lilifanya Mayahudi. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mungu wako mkapigane. Wakati hawa ndio maswahaba wa Musa, hawa ndio waaminifu, ndio Waislamu, ndio wako nyuma ya Musa, ambao wanakubali imani ya Musa kama mtume na Mungu mmoja wanamkubali. Lakini katika swala zima hili anamwambia Musa, fadhhab anta wa rabbuk, nenda wewe na Mungu wako. Ukosefu wa adabu. Musa alipoona kama hali imekuwa nzito, hawa wameshindikana kuingia, ukaidi umekuwa mkubwa, akasema rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, e Mola wangu, mimi similiki isipokuwa roho yangu na ya ndugu yangu Haruna. Mimi na ndugu yangu Haruna tuko tayari kuingia, lakini hawa mimi siwamiliki na siwalazimishi. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. Sasa ninachokuomba tutenganishe sie na hawa watu wabaya. Jamani, nasema na kuachieni usia, tafadhalini, tafadhalini, katika vikao vyenu mtakapokuwa mkakaa na kuongea, basi jaribuni kuongelea sana habari za Waisraeli, habari za Mayahudi, kwa sababu hao watu hao kwao yalikupatikana mambo ambayo hayakuwa ya kawaida, na kweli si ya kawaida, si ya kawaida. Hata mwenda wazimu pengine asifanye mambo kama haya. Alivyowadekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyowalea hawa wakati wa Nabii Musa, chakula zatoka mbinguni kuwateremkia hawa watu baada ya kile kifungo cha miaka 40 kile, hawatoki nje ya eneo. Riziki waliokuwa na kule ndio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almanu wasalwa, chakula tamu safi, tamu zaidi ya asali, nyeupe zaidi ya maziwa. Kila siku meza inatoka mbinguni inateremka ya hawa watu kula.
Kawadekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia kufuru ambazo walimfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni shukurani gani ambazo walimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mbali na meza hiyo, mwishowe wakamwambia Musa, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard. Kumbukeni nyie Mayahudi mlivyomwambia Musa, hatuwezi kusubiri na kuvumilia chakula ya aina moja kila siku ya kutoka mbinguni, manna na salwa, manna na salwa, kila siku tumechoka. Muombe huyo Mungu wako huyo atupe chakula nyingine tutakayolima katika ardhi yetu, tupate vitunguu, tupate mboga mboga, chakula aina tofauti. Kufuru tu, kila neema wao wanakufuru. Wakati wa Nabii Isa, baada ya Musa amekuja Isa, wakamwambia Musa, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas samaa? Wakamwambia Yesu, Mungu wako anaweza kututeremshia chakula kutoka mbinguni? Ikateremka chakula, vipande vya samaki vinateremka kutoka mbinguni, wanakula hawa watu. Kawadekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia malipo waliompa Mungu kufuru ambayo haikuwa na kawaida. Tahaddathu an bani Israila fa innahum qaumun qad kanat fihim a'ajibun. Jamani, ongeleeni habari za Mayahudi kwa sababu hawa walikuwa ni watu si wa kawaida hawa. Kumbe kwa haya yote nadhani kama Waislamu yanatupa mafunzo kuona kwa nini wanawadhuru na kuwasumbua Waislamu kule Palestina. Ukizingatia mwezi wa Ramadhani, maskini watu katika swaumu, michoko mingi ya ibada, na bado wanasumbuliwa, nyumba zinabomolewa, maisha yamekuwa magumu sana. Kwa haya tusione kuwa ni maajabu sisi Waislamu wa leo. Hii ni tabia yao, walianza zamani huko. Kumbe la muhimu ndugu zangu, sisi hatuna uwezo wa kuwasaidia hawa ndugu zetu hawa. Nguvu zetu ni ndogo na uwezo wetu ni mdogo. Lakini pamoja na hivyo, huu ni mwezi wa Ramadhani mtukufu, mwezi ambao kausifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yastajibu Allahu fihi dua, Allah anajibu dua za waja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah, katika mida ya ibada zetu, mida ya saumu zetu, tuwakumbuke hawa jamaa kwa ibada, kwa dua insha Allah. Tuombee dua ndugu zetu wa Palestina huko waliko, Mwenyezi Mungu awarahisishie katika mtihani ambao wanapewa na Mayahudi insha Allah. Allah awape subira katika mtihani ambao wako nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lainishe roho za hawa Mayahudi waondoke katika ardhi ya Waislamu, warudi katika ardhi yao na Waislamu wapate amani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.